Unajua, ndio maana Mungu haonekani kwa macho ya nyama. Mungu akionekana kwa macho ya nyama hakuna atakayekuwa anamwangalia. Ndio maana Mungu akaona kwamba awe namna ya kuweza kuishi na mtu kwa njia ya upole, akae ndani yake asionekane kwa macho ya nyama, kwa sababu angemuona hata kwa macho ya nyama wewe usingeishi. Waulize wale wengine wa Israeli walitaka kumuona kwa macho, kilichowatokea alipofika pale Mungu kwenye kile chumba, kwa sababu walikusanyika wengi na yeye akaja mmoja mahali pale. Biblia inasema kama alivyotua tu kwenye kile chumba, mahali pale pakatikiswa, kuta zikatikisika. Bado wanashangaa, wanaona radi zinapita roa, bado wanashangaa nini kinachotokea, wanaona vitu panatikisika mahali pale, bado wanashangaa kutikisika kwa mahali pale. Watu wanataka kumwambia mwenzake nini hiki, anatamka, anasema lugha nyingine, anataka hivi, anataka kuongea lugha ya kwake, anakuta tayari anaongea lugha nyingine. Mahali pale yule mgeni alikuja kwa mtu binafsi binafsi, ili kusudi iwe chanzo cha Mungu kuwasiliana na mtu kwa lugha yake mwenyewe. Wakaanza kunena kwa lugha mahali pale, Roho Mtakatifu akashuka. Haleluya. Jamani, haleluya. Ninampenda sana huyu Mungu Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu akiingia kwa mtu na kuambia, anambadilisha na kuwa mtu mwingine. Anambadilisha kabisa. Anambadilisha. Anambadilisha. Nakwambia anabadilisha. Watu waliojaa Roho Mtakatifu Mungu anawabadilisha. Tabia zao zinabadilika. Mwenendo wao unabadilika. Ibada zao zinabadilika. Kusifu kwao kunabadilika. Uongozi wao unabadilika. Mambo yao yanabadilika. Kwa sababu ndani yao kuna Mungu ambaye anawawezesha kuyafanya hayo. Bwana atukuzwe. Kwa nini Roho Mtakatifu alienda mahali pale na akawajaza? Wale watu walikuwa hawana uwezo wa kufanya chochote. Walikuwa hawana. Wao wamechaguliwa na Yesu na kuna kazi itakuwa wafanye, uwezo wa kufanya hawana. Bwana atukuzwe. Nasema walipojaa Roho Mtakatifu, wakiweka mikono yao juu ya wagonjwa, wagonjwa wanapata afya. Si mnanielewa? Wakiweka kwa mtu mwenye mapepo, akiweka mikono yao juu yao, mapepo yanaondoka. Wakipita kwa wachawi, katikati ya warogaji, kwa sababu wana Roho wa Mungu, wachawi wanakimbia. Kabla ya hapo, hayo mambo walikuwa hawawezi kufanya. Hivi nani yule alienda kwenye nyumba ya wale watoto wa Skewa? Alikuwa nani? Miongoni mwa wanafunzi wa Yesu. Si alikuwa nani? Kapigwa na watoto wale wana wa Skewa. Wana wa Skewa sasa. Ndio wana wa Skewa ambao walikuwa hawana Roho Mtakatifu, si ndio? Ndio walienda kwa vichaa, si ndio? Walijipendekeza, si ndio? Halo. Wakaenda wale watoto wa Skewa wanaenda pale. Wewe pepo, kwa jina la Yesu toka. Mapepo yakaangalia moyo wake. Sikiliza, shetani anajua moyo wako. Usijidanganye kwamba hajui, anajua. Na yeye ndio mshtaki namba moja mbele za Mungu. Wewe imba pambio, luka luka unavyoruka luka, lakini shetani anajua, wewe imba tu, lakini wewe mimi najua moyo wako. Na anakupa tahadhari, usiniguse. Ukinigusa ole wako. Na ndio maana hata washirika ambao hawana Roho Mtakatifu, pepo akijaga hapo utaona chwa. Mimi naonaga. Najua huyu hamna lolote. Njoo tuombe. Chwa. Huyu najua hamna lolote, anaogopa kama wale watoto wa Skewa. Mtu akiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yake, I say Zingine wala hautapeleka kwa mwenyekiti. Kesi zingine wala hautaleta kwa mchungaji. Kesi zingine wala hautapeleka kwa baba mdogo wala kwa mama mdogo. Kesi zingine Roho Mtakatifu alikuwa anamaliza. Na hata sasa ukijaa Roho Mtakatifu, kesi zingine anamaliza mwenyewe. Wala haina sababu ya kujitetea, kwa sababu ndani yako una Mungu. Na ndio maana Yesu akawaambia wale wanafunzi wake, watakapowaweka mabarazani, msianze kufikiri fikiri, yupo Roho Mtakatifu atawaambia cha kufanya, cha kusema. Roho Mtakatifu ni Mungu. Akikaa ndani ya mtu, Mungu anajidhihirisha kwa matendo yake, na ibada zote zitakuwa za kimungu. Nyinyi, the heart of worship, jaeni Roho, ndio huo moyo wa ibada utadhihirika. Wapiga vyombo, jazeni Roho. Wakati mwingine hata vyombo vimekaa vibaya, kwa sababu Roho anawawezesha, utashangaa watu wanabarikiwa. Haleluya, haleluya, haleluya! Acha kukaa kinyonge wakati Bwana alishatuahidi nguvu yenye uwezo na mamlaka. Unapotembea una mamlaka, unaposema una mamlaka, unapolala unalala kwa mamlaka. Hata mchana akija usiku, Roho Mtakatifu anakuamsha, amka, tuna mapambano. Anakuamsha, unaanza kupambana pamoja na yeye. Uzuri wa Roho Mtakatifu haachi upambane mwenyewe, anakusaidia na wewe unashinda vita. Na ndio maana hata mitume hakuna mahali walishindwa, hakuna mahali walitetea. Wao walisimama, wanajua kabisa nguvu tulionayo sio ya kawaida. Nguvu inazidi hata nguvu ya nyuklia. Nguvu ya Mungu inaweza kuzuia hata nyuklia. Na mimi ningekuwa mshauri wa dunia, ningesema waachane na mambo ya kupigana vita, pigane Roho, kwa sababu Roho Mtakatifu atazuia nyuklia isiweze kufanya kazi yoyote, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu. Nyuklia sasa imetengenezwa na wanadamu, bunduki zimetengenezwa na wanadamu. Sasa kitu gani kitamzuia asizuie? Halo, kanisa la ACC, ili tupone, tujae Roho, tujae Roho nyinyi wanawake, wa wanaume tujae Roho, tuache mifumo ya kidume kwamba mimi ni mwanaume sitaki kulialia. Wanaume waliojaa Roho Mtakatifu ndio wanaume wa kweli mbele za Mungu. Ndoa zao ziko vizuri, zina hekima na adabu, kwa sababu Roho Mtakatifu akiwa ndani mwao anawaongoza kuiongoza familia yao. Lakini kama hauna Roho Mtakatifu utaongoza Roho Mtakatifu kisukuma sukuma. Wasukuma mpo? Samahani, lakini na aliyengosha we mwanike. Samahani, ni watani zangu, usinune. Hii ni ya kwangu, lakini sio ya Roho Mtakatifu hii inayoongea. Siku moja niliona mzee mmoja anaitwa Mzee Kilango, ni Msukuma, ndio maana nikasema wanangu msiolewe na Wasukuma. Na uzuri kwamba sasa wameisha, wamebakia wachache, hawataolewa na Wasukuma. Mwanaume amekaa hapa, mwanamke ametoka shambani.